Hamas majira ya jana usiku waliweza kufanya shambulizi kubwa sana pale nchini Israel katika mji wa Tel Aviv. Na mashuhuda wanaripoti ni kwamba walisikia tu ni kimzinga ya vitu vikilipuka, lakini mwanzoni hawakuelewa ni kitu gani kilichokuwa kimetokea. Ilikuwa ni sehemu ya pwani ya bandari ya Israeli ambapo mzinga mkubwa uliweza kulipua karibu na bandari ya Israel. Kilichotokea ni kwamba inasemekana ni watu watano wamepata majeruhi ama wamepata majeraha na walikimbizwa hospitali. Kamanda wa kijeshi wa Israeli amezungumza na kusema kwamba bado Israeli iko kwenye hali kubwa ya hatari. Kwa hiyo amewashauri wale wote wanaokaa karibu katika kanda ya ukanda wa Gaza waweze kutoka na kuhamia katika kambi maalum ambayo Israeli iliandaa kwa ajili ya watu wa Israeli ambao wanakaa mipakani kuweza kuhamia hapo kwa ajili ya usalama wao. Huku nchini Lebanoni, kundi la Hamas likikubali kuhusika kwa mabomu hayo na makombora iliyoirusha majira jana usiku katika taifa la Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel amezungumza na kusema wataendelea kufuatilia na kuchunguza ni kwa nini mabomu hayo ya Hamas iliweza kupita bila kizuizi chochote wala bila kuonekana katika taifa hilo la Israel na kusababisha maafa ambayo hayakuwa ni makubwa sana kwa sababu waliojeruhiwa walikuwa ni watu watano, lakini mabomu kupita na kuingia katika anga ya Israel imekuwa ni jambo la kushtukiza sana kwa wananchi, kwa raia na pamoja kwa serikali ya Israel. Kundi la Hamas limesema litaendelea kufanya mashambulizi makubwa kwa taifa hilo la Israel kama kulipiza kisasi kwa viongozi wao wakubwa waliouliwa wa Lebanon wa kundi la Hamas pamoja na viongozi wa Iran. Israel imezidi kutangaza hali ya hatari na kusema kile ilichokifanya Hamas watakipata malipizi yake mara tatu zaidi ya kile walichokuwa wamekifanya kwa taifa hilo la Israel.